Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe nanyi watazamaji wetu. Ni mimi kuhani wa kifalme ALLISTER ALBANO kutoka Gombo Maranatha Church, na kukaribisha katika tafakari kuu ya neno la Mungu aliye hai. Amen. Leo hii tutafakari neno kutoka kitabu cha Injili ya Marko Mtakatifu na ile sura ya 12 na ule mstari ningependa kuanzia ule wa 36. Neno la Mungu linasema, Daudi mwenyewe alisema kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, Bwana alimwambia Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume hata niwekapo adui zako kuwa chini ya miguu yako. Narudia tena, Daudi mwenyewe alisema kwa uweza wa Roho Mtakatifu, Bwana alimwambia Bwana wangu, uketi mkono wako wa kuume hata niwekapo adui zako kuwa chini ya miguu yako. Tuombe. Mfalme wa falme na Bwana mabwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninalinua jina lako, nalisifu, nalitukuza, nalibariki. Ninashuka na kunyenyekea kwa ajili ya ukuu na uweza wa jina lako. Wewe uliye Alfa na Omega, Bwana wangu Yesu Kristo. Ninaomba msaada wa Roho wako Mtakatifu napokwenda kutafakari neno lako, nitafakari katika amani itokayo kwako. Amen. Kuna wakati inawezekana uko mahali unapita, wewe mnapita katika maisha yenu na hali ikawa ngumu sana, unakata tamaa, unapoteza tumaini kwa sababu magumu unayokutana nayo katika maisha yako kila baada ya muda katika maisha yako, na umefika mahali unasema kwa nini maisha ya namna hii? Mmejaribu kutafuta kila aina mbinu kuweza kutatua, imeshindikana. Maisha ni magumu, magumu sana. Kuna mahali unajiona umekuwa peke yako katika yale maisha. Kila unapambana likiisha hili linazaliwa hili. Kuna mtu mwingine alikuwa anaishi maisha ya mjini akifanya shughuli zake, baada ya muda fulani maisha yakakataa huko mjini. Kila alichofanya kilikataa, akawa ni mtu wa madeni, kila mradi anaoanzisha ulikuwa unakufa. Na alipoona inashindikana, akaamua kwenda kijijini, akarudi kijijini kwao alikotoka. Lakini afika huko kijijini, kila alichokifanya, alipanda mazao shambani, mvua zikagoma. Alipopanda awamu nyingine, mvua ikazidi, mazao yakaharibika. Alipopanda kipindi kingine, mazao yalipoanza kuchanua, wadudu waharibifu wakatokea, wakaharibu yale mazao. Anajiuliza, nimekosa nini? Maisha haya kwa nini hivi? Kuna mahali nimekosea, nifanyeje niweze kutoka hapo? Nazungumza nawe katika maisha hayo. Yesu Kristo anasema katika nafasi ya neno lake lililo hai, Bwana alimwambia Bwana wangu, uketi mkono wako wa kuume hata niwekapo adui zako kuwa chini ya miguu yako. Maana yake kwamba kuna wakati inabidi urudi kwake Yesu Kristo, ukamwambia Yesu Kristo, ninakuhitaji katika maisha yangu, ukanipiganie hii vita, kwani hii vita si ya kawaida. Hizi changamoto ninazokutana nazo katika maisha yangu, pasipo wewe ninaamini siwezi. Yesu Kristo anaweza kutatua hizo shida na ya mapito unayokutana nayo, iwe katika eneo la mjini au kijijini au katika maeneo ya shuleni au vyuoni au hospitali au kwenye zahanati au kituo cha afya. Kuna magumu, umekwenda kutibiwa, imekataa, umehangaika na hili limeshindikana. Umetafuta wataalamu wa psychology wa kukusaidia, imeshindikana. Umetafuta washauri na saa, imeshindikana. Umetafuta kuanzisha aina fulani ya miradi na mikakati ya kujitoa kiuchumi, imegoma. Umekwenda hata kutoa tambiko na kafara ili uweze kuvuka, imekataa. Umekuwa tayari kujidhalilisha na kujiingiza katika taasisi za siri za shetani ili kupata mafanikio, wakakufukuza, wakasema nyota yako haing'ari, usituletee mikosi kwenye taasisi zetu. Kwa hiyo mpaka hata kwa shetani umekataliwa, huko katikati. Wewe maisha yako ni duni, maisha yako yanazidi kudorora. Mpaka na mwenza wako katika ndoa amekukimbia, watoto wamekimbia, unasema huyu si mzazi wetu. Maisha gani ni magumu kiasi hiki? Hata rafiki na jamaa wanakuogopa kushirikisha katika mipango mikakati yao, kwa sababu umekuwa kama mtu ambaye umebeba roho ya mikosi na mabalaa, umekataliwa. Usikate tamaa. Naongea nawe mahali ulipo kwa jina lake Yesu Kristo na kwa jina lake Yesu Kristo, anaposema kwamba Bwana alimwambia Bwana wangu, uketi mkono wako wa kuume hata niwekapo adui zako kuwa chini ya miguu yako. Hao adui zako hao Yesu Kristo ataweka chini ya nyayo za miguu yako utakapomkubali kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yako, utakapojisalimisha kwake leo. Muda hujachelewa. Mwambie Yesu Kristo, nahitaji kuleta maisha yangu kwako, nahitaji kukufuata, niko tayari kuchukua chapa ya jina lako. Biblia inaniambia ukichukua ile chapa yake atakutetea, atakupigania. Hebu tuangalie katika sehemu ya maandiko ambao Yanaelezea jambo hilo. Kitabu cha Wagalatia kina maandiko yanayoeleza hayo. Kitabu cha Galatia ile sura ya 6 na mstari ule wa 17 anasema, tangu sasa mtu asinitaabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Kwa hiyo unapeleka hiyo kwake Yesu Kristo, unamwambia ninachukua chapa yake Yesu Kristo. Lakini pia kuna mahali pengine pazuri Yesu Kristo anasema katika mstari ule wa sura ya 5 pia kitabu cha Galatia na ule mstari wa 24 anasema, nao walio wa Yesu Kristo wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Yale mawazo mabaya na zile tamaa mbaya zilikuwa zinakufuata katika maisha yako unazisulubisha mbele zake Yesu Kristo. Alafu baadaye unasema ndio hiyo kwamba mimi sasa hivi nachukua chapa ya Yesu Kristo. Na nazungumza na wewe unayenisikiliza pale, haijalishi unapita katika magumu ya namna gani, Yesu Kristo anakuhakikishia kwamba ataweka adui zako chini ya miguu yako na hawataweza kukuonea tena wala kukutesa. Utayari wako tunakumwamini Yesu Kristo inawezekana. Haijalishi uko katika dakika za mwisho za kutakata kujihukumu. Na nimewahi kusikia kisa cha mmoja alipita kwenye magumu kuliko yako, akaamua kujiua, kujirusha gorofani. Alipofika chini hakufa, alivunjika tu, akacha kusana, akampeleka hospitali, akabaki kuwa na maumivu tu. Alipochukua tena akasema ngoja nijikomeshe hospitali. Akajaribu kutengeneza sumu ya kujiua, akachukua vipande vya chupa kwanza, akajaribu kuvisaga, akajaribu kunywa ili afe, hakufa. Kwa nini hakufa? Wakati wake ulikuwa bado, Mungu alikuwa anakusudi naye. Kwa akaishia kubaki mtu mwenye mateso. Huwezi, unataka nikwambie usikate tamaa katika hali unayopitia. Kuna kusudi ambalo lazima Mwenyezi Mungu amekuwekea kufanya katika hii dunia. Haijalishi unapita katika milima au mabonde namna gani. Mkiri Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Jikabidhi kwake, alafu mpe nafasi ya kwanza yeye kwamba aweze kuchukua nafasi katika maisha yako. Jikabidhi kwake, usiangalie hali unayopitia, ugumu unaopitia, mateso unayopitia. Sema mimi napeleka maisha yangu kwake Yesu Kristo, ninajikabidhi kwake Yesu Kristo, ninaomba rehema na msamaha nilipokosea katika kuwaza, katika kunena, katika kutenda, katika mambo yote magumu niliyopitia. Mwambie Yesu, mimi ni wa kwako, ninakuja kwako sasa. Nataka kuona hao adui zangu na watesi wangu wakiwa chini ya nyayo za miguu yangu. Ninakubali Kristo ukae upande wangu wa kuume ili unipiganie. Yesu Kristo anasema anaweza kukupigania, haijalishi uko kwenye hali gani ngumu, uko katika hali gani ya kukataliwa, uko katika mapito gani kwamba umeonekana hufai. Ndio, kuna wengine nimewahi kusikia kisa cha mwingine ambaye aliwahi kuona magumu yalipokuwa mazito maisha yake, akaamua kwenda kwenye kanisa fulani kuhitaji msaada. Alipofika pale, walinzi wa getini wakamuuliza, unataka nini? Nataka kuona na mtumishi. Akamwambia, una appointment naye? Una agano naye? Una taarifa kwamba ulimtaarifa kwamba utakuja leo? Akamwambia, mimi nimeona kwenye vyombo vya habari akieleza kwamba watu wenye shida na matatizo mbalimbali waje kwenye runinga yake. Nimevutiwa na mimi nilifika mahali nimekata tamaa, kwa hiyo nimekuja kwa leo ili kuona naye. Kama una taarifa, ana taarifa naye hakuna. Hapa tu huwezi kumuona kiongozi wetu bila kuwa na taarifa naye, na hana taarifa yako, tuondokee. Nenda kapange ratiba wakati mwingine. Yule mtu alikuwa na shida yake ngumu, aliondoka kwa unyonge, na alichokuwa amepanga kusema akifika nyumbani anaenda kutengeneza sumu ajue yeye na familia yake. Bahati nzuri njiani alikutana na mpendwa mwingine akiongea kwenye simu akielezea jinsi matendo makuu ya Bwana yanavyotenda. Ndipo alipoamua kuungana na huyo, akamwambia, nimesikia ukiongea mambo makubwa ambayo Yesu ameweza kukutendea. Je, wewe ni mtumishi wa Mungu? Akaeleza, mimi ni mwanafamilia wa mtumishi wa Mungu, mwenza wangu ni mtumishi wa Mungu, naomba tuende kwako, na pengine huko naamini nitapokea jibu. Alipofika kweli akakutana na Kristo, akafungua na kubeba mizigo yake. Leo ana furaha, leo ana maisha mazuri, leo amestawi, kwa sababu Yesu aliweza kumkomboa. Kwa mtumishi ambaye hakuna cha appointment, hakuna taarifa, yeye anakuhudumia wakati unaofaa na wakati usiofaa. Wako hawa hata leo. Wakati mwingine ni wewe usikate tamaa na kuongea na wewe mtu popote ulipo katika sayari dunia, katika taifa lote, katika bara lote, ya kwamba yupo ambaye anaweza kukutatulia matatizo yako. Hujachelewa sana, muda umekaribia wa kwenda kufunguliwa kwako. Na hata saa hii pale ulipo ninaweza kukuombea na kiamini kwa jina lake Yesu Kristo, kwa neno lake Yesu Kristo, ukafunguliwa na baada ya muda ukashuhudia kile ambacho Yesu amekutendea. Je, uko tayari? Tuombe pamoja? Na tuombe pamoja katika jina la Yesu Kristo. Nitakuongoza maombi maalum ya toba, na baada ya maombi ya toba Utaenda kukombolewa. Na ninataka nikuonyeshe neno la Mungu lilivyo hai. Inawezekana unapita mahali kwa kutokujua, lakini Biblia hii ni njema kabisa. Kitabu cha neno la Mungu cha Nehemia, nataka nisome kitabu cha Nehemia kwa sababu ninaambiwa soma Nehemia. Huyo mtu anapita kwenye shida kutokana na asili ya baba yake na mama yake, kuna makosa walifanya. Kwa hiyo na mimi nataka nikutoe huko na kukuambia kwamba Yesu unayemtumikia anaweza kukufungua. Kitabu cha nabii Nehemia kina maandiko ambayo sura ya kwanza inaelezea jinsi ya kuweza kumwambia Mungu akurehemu, akutoe katika hiyo. Tuangalie kitabu cha Nehemia ile sura ya kwanza, alafu tutamwambia Mungu tuombe pamoja. Mimi na wewe tuombe, tuombe pale ulipo, uwe tayari, haijalishi uko katika mazingira gani, lakini tutaenda kuomba. Ngoja tuangalie kitabu cha Nehemia ile sura ya kwanza. Kuna maandiko pale, inawezekana unayasoma siku zote lakini hujaelewa kuna nguvu iko pale. Kitabu cha Nehemia sura ya kwanza na ule mstari wa 4, ningeweza kusoma naanzia mstari ule wa 5, tuanze ule mstari wa 5. Nikasema na kusihi, e Bwana Mungu wa mbinguni. Hebu sema pamoja na mimi pale ulipo, sema pamoja na mimi ulipo, pamoja na mimi pale ulipo. Na kusihi, e Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu mwenye kuogofya, Mungu mkuu mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa hao wampendao na kuzishika amri zake. Tega sikio lako, macho yako yakafumbuke, upate kuyasikiza maombi ya mtumishi wako. Unajitaja jina lako pale. Ninaomba mbele zako wakati huu, kwa mfano naitwa Alista, mtumishi wako Alista, ninaomba mbele zako wakati huu mchana na usiku, dozi hiyo, mchana na usiku, kwa ajili ya wana wa Israeli. Unataja pale badala ya Israeli unataja wana wa Albano kwa mfano, uko jina la baba yako, watumishi wako hapo ninapoziungama dhambi za wana wa mfano Albano badala ya Israeli tulizozifanya juu yako, na mimi na nyumba ya baba yangu tu Albano tumefanya dhambi, tumetenda maovu mengi juu yako, wala hatukuzishika amri wala sheria wala hukumu ulizomwamuru Musa mtumishi wako. Na kuomba likumbuke neno lile ulilomwamuru Musa mtumishi wako, ukisema, mkikosa nitawatawanya kati ya mataifa, bali mkinirudia mimi na kuzishika amri zangu na kuzitenda, watu wako wewe waliofukuzwa wajapokuwa katika pande za mwisho za mbingu, hata hivyo nitawakusanya kutoka huko na kuwaleta mpaka mahali pale nilipo pachagua ili kuliweka jina langu hapo. Basi watu hao ni watumishi wako, na anasema wako na watu wako uliowakomboa kwa uwezo wako mwingi na kwa mkono wako hodari. E Bwana, nakusihi litege sikio lako uyasikize maombi ya mtumishi wako fulani, unataja paka kwenye lista na maombi yao watumishi wako tunaofurahi kuliita jina lako, na kuomba sana unifanikishe mimi mtumishi wako leo, ukanijalie rehema mbele ya mtu huyu. Basi unapoomba pale kwa imani, Yesu anakusikia, anakuwa amekutakasa. Kitabu cha Nehemia sura ya kwanza, nimeanzia mstari wa 5 na nikaenda nao mpaka ule mstari angalau wa 11. Na Biblia nikuombee. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, katika jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, natamka juu ya wapendwa hawa na yule mmoja pale anayepitia katika magumu, ambaye amefika mahali amepoteza tumaini, akijikatia tamaa kwa ajili ya changamoto mbalimbali za maisha anazozipitia. Tena mwingine yuko tayari alikwisha kata shauri na anasali katika nyumba fulani ya ibada, kanisa fulani nzuri, lakini bado hali yake inazidi kuwa mbaya. Amekuwa ni mtu wa madeni, amekuwa mtu wa mateso, mtu wa magonjwa, mtu wa kukataliwa kila anakokwenda. Leo kwa neema yake Yesu Kristo ninatamka kwamba huyo Bwana ukamtetee Kristo leo, na watesi wake na adui zake wakawe chini ya nyayo za miguu yako, miguu yake sasa kuanzia leo majira haya, kwa nguvu ya jina lake Yesu Kristo, kwa mamlaka ya kikuhani kifalme Yesu Kristo, natangaza kufunguliwa kwako na kuwekwa huru majira haya kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Amini tu kwamba Yesu anatenda. Yule Yesu ambaye ameweza kuleta ukombozi kwa waliotangulia, leo ni wakati wako wewe kukombolewa, ni wakati wako kuwekwa huru kwa nguvu ya jina lake Yesu Kristo na kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo ali hai. Ninaomba kwa neno lake aliye hai Yesu Kristo amesema atawaweka chini ya miguu yako watesi wako, chini ya nyayo za miguu yako watesi wako. Ninaomba iwe hivyo sasa, mahali popote ulipo, kwa jina la Yesu Kristo. Uko gerezani, uko kwenye kifungo cha kawaida, uko katika mapito mahali fulani, unalala katika mazingira magumu, wakati mwingine hupati usingizi, umepambana huku na kule, umekataliwa, lakini leo natamka ya kwamba Bwana wa majeshi wetu Yesu Kristo ameleta ukombozi kwako. Ataweka chini adui zako na watesi wako, hawatakuinukia tena na watakuheshimu kuanzia leo. Natamka kwa nguvu ya mamlaka ya jina lake Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo niliomba, ninaamini amekuwa sawa na Marko 11 ule mstari wa 23 24, na tumepokea katika jina la Mwokozi wangu Yesu Kristo aliye hai. Amen.
Kumbuka tu ulikuwa nami kuhani wa kifalme wa Bwana wetu Yesu Kristo, Allista Albano kutoka Gombo Maranatha Church hapa